Odessa Electrical Installation. Together we can.
Yes. Together we can. Karibu tena katika mwendelezo wa darasa letu, na leo tunaenda kujifunza jinsi ya kufunga Cooker Switch. Yes, hii ni switch ambayo inafungwa katika square box ambayo itakuja plug ya jiko la umeme. Yes, tumeelewana. Nikwambie tu kwa wewe ambaye hujajiunga na darasa langu la WhatsApp, ni check namba zangu ni hizo hapo chini, nitakuunga kwa gharama nafuu sana. Na pia na wewe ambaye haujapata zile tutorial, unafanya malipo and then na kusikiliza wewe unahitaji tutorial gani and then na kutumia kwa njia ya WhatsApp. Namba yangu ni hiyo hapo. Hata na wewe ambaye upo nje ya Tanzania pia tutorial zinakufikia. Okay, Cooker Switch ni switch socket ya kawaida, isipokuwa ni utofauti wake na switch socket na hizi za nyingine ambazo za kuchajia simu, TV, ni kwamba zile zina sehemu tatu ambazo zinaingia waya, sawa. Sehemu hizo ni kwamba kuna neutral, live pamoja na earth. Lakini this Cooker Switch hii ni different kidogo. Hii ina sehemu ya earth, ina sehemu ya live na neutral, sawa. Live neutral in inakuwa ni input, na lakini pia kuna live neutral inakuwa output. Nikizungumzia output ni waya ambayo inatoka inaenda katika jiko. Input ni waya ambayo inatoka moja kwa moja katika main switch. Tumeelewana? Ina maana yake utapopiga wiring yako utatoa waya wa 4 mm au 6 mm moja kwa moja katika body, afu itakuja katika hiyo switch ya kuka. Hapo kuna matobo manne hayo hapo. Kuna mawili ambayo yanakuwa ni input na mawili yanakuwa ni output. Na nikwambie tu usifanye connection yoyote au usitepu waya sehemu yoyote. Yani sehemu ukiwa juu kuna live na neutral, alafu katepu hapo afu kaleta kwenye jiko, yani maana ukichomeka hapo ukichomeka hiyo plug ya jiko, ukiwasha tu jiko kule circuit breaker itajizima. Unajua kwa sababu gani itajizima? Itajizima kwa sababu ile sehemu ambayo umeenda kutepu umeme ni fuse yake ni ndogo. Kwanza usikute ni taa au socket, sawa. Hii Cooker Switch inatakiwa iungwe katika ampere 32, yani fuse. Nazungumzia fuse, yani unashauriwa Cooker Switch, IC, heater, pump zote waya wake zinatoka direct katika body mpaka kwenye switch, yani indirect, haiungwi sehemu yoyote. Umeona, inatoka indirect kutoka kwenye body. Ina maana ni switch labda heater, AC. Kwa hiyo hapo utaleta waya mbili ambayo inatoka kwenye body, alafu utatoa waya mbili kwa sababu lile jiko la umeme ile hapa ambao mnaliona, hili jiko la umeme kuna plug. Hii plug ina live na neutral tu pamoja na AC ndani yake. Kwa hiyo hiyo plug unashauriwa kuikata, usije ukapachika hapo. Hii ukichomeka hapo itafanya kazi vizuri, lakini haushauriwi kupachika hapo, sawa. Hii itakuwa ipo kwa ajili kuchajisia simu, lakini sio kuchomekea plug ya jiko. Umeona? Yani hiyo kwa ajili ya simu tu, lakini waya wako ule mbele kwenye plug, kwenye kichwa cha plug unakata, alafu unatakiwa kupitisha katika bomba. Umeona? Upitishe katika kuunga, uje kuunga katika output ya hiyo switch cooker. Yani live utaweka katika output na neutral utaweka katika output. Kwa hiyo AC haichagui, yani hata ukitwist pamoja inatoka kwenye body na inaenda kwenye cooker, haina shida yoyote. Sijui tumeelewana. Okay, tumeelewana nadhani. Au kuna mtu kama hajanielewa utarudisha video nyuma kama hujanisoma. So pia nawakubali sana wanafunzi wangu na pia nakubali kwa kuwa mnaelewa. Kwa hiyo ukiulizwa swali lolote akikuuliza Cooker Switch inafunguaje, unamwambia tu unatoa waya kutoka kwenye bomba inakuja katika input ya switch cooker, alafu utatoa waya wa output, unatoa waya wa plug ambayo inatoka kwenye jiko ambayo inakuwa ni output. So it's simple. Okay, na kukumbusha tu karibu sana katika darasa langu la WhatsApp uweze kupata madarasa yale bomba na vile vitu adimu.
Ambavyo vinakuwa ni full. Hapa tunafundishana in short, lakini vile vitu ambavyo viko full full natoa kwa njia ya tutorial. Kwa hiyo na kusikiliza wewe unahitaji tutorial ya aina gani, and then ukihitaji hiyo unaanza kufanya malipo kwanza, and then inakutengenezea hiyo tutorial, labda jinsi ya kufunga kitu fulani, ambayo hiyo inakuwa ni full, tofauti na hivi ambao ninavyokuwa nafundisha ni in short, lakini hizo tutorial zinakuwa ziko in full, ambayo wewe kama ni mwanafunzi au fundi zinazidi pia kukujenga na zitakusaidia. So nawakubali sana. Kuna watu ambao wananicheck sana, bwana, nahitaji tutorial ya kitu fulani, nahitaji tutorial ya kitu fulani, and then tupiga piga story sana, and then wana enjoy sana, wanatuambia bwana, mmetisha sana. So bwana, mimi naishia hapo, sio mwongeaji sana, lakini ukiwa unahitaji tutorial utaweza kunicheki kwa namba hiyo, na ni kwa gharama nafuu sana. Usiogope gharama, ila unachotakiwa kutambua kwamba ni bora upate kile kitu ambacho kitakuwa kitakusaidia baadaye. Usiogope gharama, ni gharama nafuu sana. So bwana, mimi naishia hapo. Mimi ni Odessa Van na hii ni Odessa Electrical Installation. So na appreciate sana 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 sana.
Odessa Electrical Installation. Together we can.